Kitabu hicho ukurasa 39 alipokuwa anazungumzia tafaala, fiili hiyo ina maana tatu nne. Maana ya nne pia huwa dalalatu ala tarki maana alfi'li wal ibtiad anhu, kwamba ni kufahamisha kuacha maana ya kitendo fulani na kujiepusha na kitu kile. Kwa hiyo neno tafaala, moja katika maana yake ni kuacha kitu fulani, kuacha kitendo fulani. Na katika fiili iliyokuja kwa mujibu wa sentensi iliyonukuliwa na Kasim Mafuta, lau anna rajulan tasawwafa, ni ala wazni tafaala. Kwa hivyo basi tunaipa tafsiri hivi: lau anna rajulan tasawwafa awwalan nahari, laiti mtu ataacha usufi mwanzo wa mchana, lam yati alaihi dhuhuru, haitomfikie adhuhuri, illa wajadtahu ahmaq. Hasa tazama neno tasawwafa kwa mujibu wa ilmu hii ya sarfu inataka ituambie ni katika ala wazni tafaala, na katika mimaani wazni tafaala atajannub, ni kujiepusha na kitendo fulani au kuacha maana ya kitendo fulani, kama ambavyo kitabu kinavyotuashiria hivyo. Je, angetumia ilmu hii ya sarfu kwenye kuijua maana ya tasawafa inabebwa katika ala wazni ya tafaala, na akajua katika hiyo tasawafa moja katika maana yake pia unaweza kutafsiri katika hali hii, angeenda kuwasema vibaya wale masufi kama alivyosema vile. Hii ni elimu ya pili ambayo nimeiona imekosekana kwa ndugu yetu Kasim Mafuta, na matokeo yake yakatokea haya yaliyotokea. Na sehemu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumi ddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya ni majawabu ya kielimu kwa sheikh wa kisufi ajulikanaye kama Shaushaba, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi, kuhusiana na maneno ya al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala dhidi ya as-sufiyya, dhidi ya masufi. Yale maneno yake maarufu yanayofahamika, lau anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahar lam yati alayhi adh-dhuhru illa wajadtahu ahmaqa. Maneno haya yanafahamika kwamba ni maneno ya al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Sasa amejitokeza shekhe huyu na akajaribu kuwakosoa mashekhe zetu wa bora, Sheikh Abul Fadhl Qasim Mafuta na Sheikh Abdullah Humaid hafidhahum Allahu ta'ala, Allah wahifadhi, wanafa'ana biulumihima, na atunufaishe kwa elimu zao. Akajaribu kuwakosoa na kuwatia makosani kwamba hawajamuelewa al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na kwamba Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwa mujibu wa maneno hayo hajawasema vibaya masufi. Na wallahi nimestaajabu, nimeshangaa sana sana sana, na bila shaka si mimi tu nitakayekuwa nimeshangaa, nina imani kwamba hata masufi wenyewe takriban masufi wote ambao wamesoma, kama watakuwa wamemsikiliza huyu Sheikh Shaushaba, billahi alazim, watakuwa wameshangaa kweli kweli, maana alichokileta ni kitu cha ajabu kabisa. Faqad ata bima la ya'rifuhu as-sufiyatu anfusuhum, ameleta kitu ambacho hawakitambui wala hawakijui hata hao masufi wenyewe. Au naweza nikasema faqad ata bima la ya'rifuhu tulabu ilmi fadlan anil ulama, ameleta kitu ambacho hawakijui wanafunzi mustafidun, waliostafidi vizuri kabisa, achilia mbali wanachuoni. Kitu gani cha ajabu hicho? Pale ni pale alipodai kwamba Maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, lau anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahar lam yati alayhi adh-dhuhru illa wajadtahu ahmaqa. Akadai kwamba haya maneno si kuwasema vibaya masufi, haya maneno Imamu Shafi'i rahimahullah amewasema vizuri masufi. Wallahi nimestaajabu sana, na nina imani kwamba hata hao masufi wenyewe hao waliosoma watakuwa wamestaajabu kweli kweli kusikia maelezo haya. Ni ajabu sana. Yani mfano wake ni kama kudai, kama yule aliyedai kwamba anzun walau tara, huyu ni mbuzi hata kama ameruka. Sawa? Yani ameonekana ndege kabisa, ana mbawa na amepuruka juu, lakini mtu akasema kwamba huyu ni mbuzi hata kama ameruka. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba hata masufi wenyewe nina imani kwamba kama wameyasikiliza haya maneno ya huyu Sheikh Shaushaba, kwa hakika watakuwa wamestaajabu na wameona kwamba huyu bwana ametuangusha kweli kweli. Mimi sitatumia lugha za kejeli ambazo amezitumia dhidi ya mashekhe zetu, sababu amewaita mashekhe zetu na kuonesha kwamba ni wapotoshaji, wameyapotosha maneno ya al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Na katika baadhi ya maandishi yake ameandika pale kwenye title ya video yake kuonesha kwamba wale waliofahamu kwamba Imamu Shafi'i rahimahullah amewasema vibaya masufi kwa maneno haya katika wanafunzi watakuwa wamelishwa matango pori na mashekhe zao, yani kina Sheikh Abdul Fadhl Qasim Mafuta, Sheikh Abdullah Humeidi, wametulisha matango pori bwana. Maana sisi ndio tunazingatia kwamba hao ni mashekhe zetu.
Na mashekhe wanaotumia sentensi hii akiwepo Qasim Mafuta na huyu Abdallah Humeid, na tunajaribu kuipitia sentensi hii na kuipa tafsiri halisia kinyume na hawa mashekhe namna walivyoitafsiri, ni kwa lengo wale wanafunzi wao wasije wakabeba uelewa huu mbovu.
Allahu almusta'an. Mimi situmii lugha za kejeli kama hizo, kwa sababu Sheikh Shaushaba ninamfahamu, namjua, ni sufi, lakini ni sufi ambaye ana utofauti kidogo na masufi wengine. Huyo Sheikh Shaushaba kuna baadhi ya mambo ambayo anawapinga masufi wenzake. Kwa mfano mambo ya kuvaa hirizi anayapinga, anayakataa kabisa kwamba ni mambo yasiyofaa, anayapinga kabisa, hakubaliani nayo. Na mambo haya ya kupiga piga ramli wanaotetea mashekhe wa kisufi baadhi yao anayapinga. Matalasimu haya, isipokuwa kuna mambo na kuna mambo mengineyo ya kibidaa, mambo ya kizushi ambayo yeye mwenyewe bado anayafanya, na hilo nina imani kwa sababu bado hajaelewa na hajabainikiwa na haki. Wa nasalu Allah tabaraka wa taala an yahdiyana wa iyyahu ila alhaqi wa thabbatana alayhi wa amatana alayhi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tuongoze sote katika njia ya sawasawa na atuthibitishe katika haki na atufishe hali ya kuwa ameturidhia. Ukiyasikiliza maelezo yake utakuta kwamba ndani yake kuna lugha ambazo lawazimi yake ni kuwakejeli mashehe zetu na kuonesha kwamba mashehe zetu wamepungukiwa na elimu, yani hawajui lugha. Ni kama vile yani kuonesha kwamba hawajui lugha, hawajui mantiq, hawajui sarf, hawajui balagha, na ndio maana hawakuyaelewa maneno ya al-Imam Shafi'i rahimahullah.
Kama mtu atakuwa sufi mwanzoni mwa mchana, akaingia katika usufi mwanzoni mwa mchana, haitamfikia dhuhuri isipokuwa utamkuta ni mpumbavu. Hawezi kuwa sawa sawa. Kosa langu itakuwa tarjama basi, lakini maneno yapo ndani ya kitabu Manaqibu Shafi'i cha al-Imam al-Baihaqi.
Kwa maana hiyo ambayo tumemsikiliza inatuashiria amekosa elimu tatu, ima kwa makusudi au kwa bahati mbaya au kaghafilika. Elimu ya kwanza ni ilmu al-mantiq, ya pili ni asarf, ya tatu ni al-balagha.
Na haya maneno ni kejeli, wala si kweli. Mimi na imani kwamba hawa mashekhe zetu Sheikh Abil Fadhl, Sheikh Abdullah Humaid, lau kama utakutanishwa nao ukae nao mzungumze katika hizi fani, na imani utakimbia mwenyewe tu. Kwa hiyo sioni kama ni lugha za sawa sawa. Halafu isitoshe, kwa mujibu wa lawazim ya maneno yake huyu Sheikh Shaushaba, lawazim ya maneno yake inapelekea wenye kuwatukana maulama kwa mujibu wa maneno yake haya ambayo ameyazungumza katika maelezo yake, inapelekea kuwatukana maulama, bali lawazim ya maneno yake inakwenda kumtukana mpaka al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala mwenyewe na maulama wakubwa waliomuelewa al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwamba kwa maneno yake hayo amewasema vibaya masufi. Nitakuja kumuonesha insha Allahu ta'ala. Alafu kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba tutakuja kubainikiwa baada ya kuweka wazi usawasawa na ukweli kwamba ukweli ni kinyume na alivyodai. Kwa ikiwa ukweli ni kinyume na alivyodai Sheikh Shaushaba, maana yake itakuwa nini? Maana yake itaonekana kwamba yeye ndiyo bado hajaelewa. Kwa zile nyasifu zote ambazo amezitoa dhidi ya mashekhe zetu zitamrejea yeye mwenyewe. Kwa hiyo tutakuja kuliona hilo insha Allahu taala, maelezo yasiwe mengi. Ndugu yetu huyu Sheikh Shaushaba hadana Allahu wa iyahu ila alhaqi, akaonesha katika maelezo yake kwamba mashekhe zetu wameelewa maelezo ya Imamu Shafi'i rahimahullahu taala wa uelewa mbovu. Wameelewa maelezo hayo kwa uelewa mbovu kabisa. Na akampa nafasi, akaweka sauti ya shekhe wetu Abul Fadhl Qasim Mafuta hafidhahullahu taala alipokuwa akiyasoma maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu taala na akayatafsiri, na tafsiri aliyoitoa Sheikh Abul Fadhl ndiyo tafsiri ya sawa sawa, na hakuna mwanachuoni yoyote katika wanawachuoni wenye kutegemewa ambaye ameikana tafsiri hii, hakuna. Bali wanawachuoni waliozungumza maneno haya wameeleza kwamba hiyo ndiyo maana yake, kwamba Imamu Shafi'i rahimahullahu taala amewasema vibaya masufi katika maneno hayo. Sasa shekhe huyu akadai kwamba kwa mujibu wa tafsiri ya Sheikh Abul Fadhl Qasim Mafuta, Allah muhifadhi, ambao ni ya kiupotoshaji kwa maoni yake yeye, kwamba sasa Sheikh Qasim Mafuta ametafsiri hivyo kwa sababu amekosa elimu tatu. Amekosa elimu tatu, ima amekosa elimu tatu au anazo lakini ameghafilika. Elimu ya kwanza amekosa elimu ya mantiq, amekosa elimu ya mantiq na sarfa na balagha, ndio maana ametafsiri hivyo.
Kama mtu atakuwa sufi mwanzoni mwa mchana, akaingia katika usufi mwanzoni mwa mchana, haitamfikia dhuhuri isipokuwa utamkuta ni mpumbavu. Hawezi kuwa sawa sawa. Kosa langu itakuwa tarjama basi, lakini maneno yapo ndani ya kitabu Manaqibu Shafi'i cha al-Imam al-Baihaqi.
Kwa maana hiyo ambayo tumemsikiliza inatuashiria amekosa elimu tatu, ima kwa makusudi au kwa bahati mbaya au kaghafilika. Elimu ya kwanza ni ilmu al-mantiq, ya pili ni asarf, ya tatu ni albalagha.
La hawla wala quwwata illa billah. Akazungumza na akajaribu kutoa baadhi ya maelezo na hizo alizoita kuwa ni kanuni za kimantiq, akazitoa hapo na akaonesha kwamba hii tafsiri, haya maelezo aliyoyazungumza Sheikh Qasim Mafuta Kwa mujibu sijui wa tafsiri yake na kadha, inakuwa ni uongo.
Hiyo sentensi inakuwa ni kadhiba, na kadhiba huwa inatumika katika maneno mengine yote isiyokuwa ya Qur'ani na Sunna. Hasa kwa sura hiyo basi sentensi na maana aliyokuja nayo Kasim Mafuta inakaa katika mfumo wa kadhiba, sio ya sahihi, sio ya kweli, inaingia katika al-istidlalu ghairu al-mu'tabad, utoaji dalili ambao si wenye kuzingatiwa. Hata kama tunawachukia masufi, basi tuwachukie kwa vitu ambavyo sentensi zinaonyesha kweli wanachukiwa kwa mujibu wa sentensi, lakini si kupotosha.
Sasa Sheikh Shaushaba, kwa mujibu wa maelezo hayo ni kwamba ukibainika ukweli sasa kwamba Sheikh Kasim Mafuta kwamba alichokisema ndio sawa sawa, maana yake ujue kabisa kwamba hapa umemtia katika uongo nani? Al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Na ukweli ni kwamba lawazimi ya maneno yako inamtia kwenye uongo Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kwa ajili hiyo, hizo kanuni zako za kimantiq zitakuwa ni kanuni hewa, kanuni feki ambazo hazifai kutumika katika maeneo haya. Kwanza unatakiwa ufahamu kwanza elimu ya mantiq ni elimu khabith, ilmu chafu. Na nina imani pengine ndio maana imefikia mahala unatoa maelezo ambayo lawazimi yake ni kumtukana al-Imamu Shafi'i rahimahullah, ukidhani kwamba unamtetea, kumbe lawazimi ya maneno yako yanakwenda kumtukana al-Imamu Shafi'i kwamba ni muongo. Wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo ilmu ya mantiq ni ilmu khabith, ni ilmu chafu, na ndio maana maulama wakubwa wenye kutegemewa wameharamisha na kueleza kwamba ilmu al-mantiq ni ilmun khabith, ni elimu chafu ambayo haifai kabisa kuisoma. Umeelewana? Ukitaka kujua hilo sasa, hebu tuangalie, kwani tafsiri aliyoitoa shekhe wetu Abul Fadhl Qasim Mafuta, Allah muhifadhi, kwamba Imamu Shafi'i rahimahullah anasema lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahar, lau kama mtu ataingia kwenye usufi au atakuwa sufi mwanzoni mwa mchana, lam yati alayhi adh-dhuhru illa wajadtahu ahmaq, haitomfikia dhuhuri isipokuwa utamkuta ni mpumbavu. Je, tafsiri hii ni tafsiri ya kimakosa? Kwa maana je, ni kweli al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwa mujibu wa maelezo haya hajawasema vibaya masufi? Jawabu, ukweli ni kama alivyosema shekhe wetu Abul Fadhl Qasim Mafuta kwamba maneno haya Imamu Shafi'i amewasema vibaya masufi, kawasema vibaya masufi bila shaka yoyote kabisa. Umeelewana? Ukitaka kulijua hilo kwamba haya maneno Imamu Shafi'i amewasema vibaya masufi, na hiyo ndio tafsiri yake inayoonyesha kwamba huku nkuwasema vibaya masufi, rejea kwa maulama wakubwa wenye kutegemewa, alafu utakuja utuambie sasa hayo maelezo uliyoyatoa wewe kwamba maneno ya Imamu Shafi'i lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahar, umeyatoa wapi? Mwanachuoni gani mwenye kutegemewa aliyesema kwamba haya maneno haya hayaoneshi kwamba ni kuwasema vibaya masufi? Sawa. Al-Imamu Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Talbisu Iblis, unamfahamu ni nani Imamu Ibn al-Jauzi? Sawa, amefariki mwaka 400 na kitu huko. Kwenye kitabu chake Talbisu Iblis ukurasa wa 149 anasema fatasawufu madhhabun ma'rufun, usufi ni madhehebu maarufu yenye kujulikana. Yazidu ala zuhdi, usufi unazidi, umepetuka mipaka, umezidi hata huo uzuhudi wenyewe. Wayadullu ala alfarqi bainahuma, Na kinachojulisha juu ya tofauti baina ya mawili haya, baina ya usufi na uzuhudi, anna zuhda lam yadhummahu ahadun, hakika uzuhudi, kuipa nyongo dunia, hajausema vibaya, hakuna aliyeusema vibaya uzuhudi katika maulama, hajausema vibaya uzuhudi yoyote katika maulama. Waqad dhammu tasawufa, lakini kwa hakika maulama wameusema vibaya usufi. Waqad dhammu tasawufa, kwa hakika wameusema vibaya usufi. Ndani ya kitabu hicho Talbisu Iblis, Al-Imamu Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala akatuonesha kwamba miongoni mwa hawa maulama waliousema vibaya usufi ni nani? Ni Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na akayataja maneno hayo hayo, lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahar, lau kama mtu atakuwa sufi mwanzoni mwa mchana, lam yati alaihi dhuhuru, haitomfikia dhuhuri, illa wajadtahu ahmaqa, isipokuwa utamkuta ni mpumbavu. Ukitaka kuelejewa hilo, rejea kwenye Talbisu Ibilisi hiyo ukurasa wa 327. Anasema al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, faslun walamma qalla ilmu as-sufiyyati fasadara minhum min al-af'ali wal-aqwali ma la yahillu mithlu ma qad dhakarna thumma tashabbaha bihim man laysa minhum mithlu ma qad hakayna wa kana as-salihu minhum nadiran dhammahum khalqun min al-ulamai wa'abuhum hatta 'abahum mashaikhuhum. Anasema pindi ilipokuwa chache elimu ya masufi, yakatokea kwao wao matendo na maneno yasiyo halali, mfano wa vile tulivyotaja, kisha wakajifananisha na wao wasiokuwa miongoni mwao, wa kudanganyika, wakidhani kwamba ni zuhudi, kumbe si kweli, mfano wa vile ambavyo tumesimulia, na wakawa wema miongoni mwao nadiran, yani ni nadira kumkuta mtu ambaye ameshika njia ya sawasawa katika masufi. Dhammahum khalqun min alulama, basi waliwasema vibaya kikundi cha maulama, waliwasema vibaya masufi. Waabuhum, na wakawatia kasoro na kuwatia dosari. Hatta abahum mashaikhuhum, mpaka waliwatia dosari mashekhe zao, yani mashekhe zao walifikia pahala wakawatia dosari hao masufi. Umeelewana? Kisha Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala akaanza kunukuu, kutaja wanazuoni mmoja baada ya mwingine hao waliowasema vibaya masufi. Akataja riwaya ya akataja maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ambayo imekwenda mpaka kwa Yunus bin Abdul A'la sanadi. Ash-Shafi'i anasema lau anna rajulan tasawwafa min awwali nahar, lau kama mtu atakuwa sufi mwanzoni mwa mchana, lam yati alayhi adh-dhuhru illa wajadtahu ahmaqa, haitomfikia dhuhuri isipokuwa utamkuta ni mpumbavu mtu huyo sufi. Kwa Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, alimun kabir, mwanachuoni mkubwa, anatuonesha wazi kwamba haya maneno al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala amewasema vibaya masufi. Akataja kauli nyingine ya Imamu Shafi'i amesema, ma raaitu sufiyan aqilan, sijamuona sufi mwenye akili, illa isipokuwa, akamtaja mtu mmoja. Tumeelewana? Bali Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala akataja maneno mengine ya al-Imamu Asim. Al-Imamu Asim amesema, ma zilna na'rifu as-sufiyata bilhamaqa, hatukuacha kuwafahamu masufi kwamba ni wenye kusifika na tabia ya upumbavu, illa annahum yastatiruna bilhadith, isipokuwa wao wanajificha kwenye kivuli cha hadithi.
Ni maneno yote ameyataja Imamu Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala kwenye Talbisu Iblis, akionyesha wazi kwamba haya maneno yote haya ni kuwasema vibaya masufi. Akataja maneno mengine, Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala amesema sahibtu sufiyata 30 sanatan ma raaitu fihim aqilan illa Muslim al-Khawas. Anasema nimesuhubiana na masufi miaka 30, sijaona ndani yake mwenye akili isipokuwa Muslim al-Khawas. Al-Imamu Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala maneno yote haya anayataja kuonesha kwamba hawa maulama wamewasema vibaya masufi. Kwa hiyo haya maneno yote haya ni dhamman ala sufia, yanaashiria na kuonesha kuwasema vibaya masufi. Sasa ukija leo Sheikh Shaushaba ukawakosoa mashekhe zetu na kutumia lugha za kejeli kwamba inaonekana hawajui mantiq, inaonekana hawajui sarf, inaonekana hawajui balagha, ndio maana wamefahamu kwamba Ash-Shafi'i amewasema vibaya masufi. Hili si kweli na si sawa sawa. Kwa lawazim ya maneno yako inakwenda mpaka kwa kumbe Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala alimun kabir, kumbe alikuwa hajui mantiq bana, kumbe alikuwa hajui sarfa, kumbe alikuwa hajui balagha. Ndio maana yeye kaelewa pia kwa Imamu Shafi'i amewasema vibaya masufi. Subhanallah. Wakati mwingine anatakiwa kujichunga wakati wa kuyazungumza maneno. Kwa lawazim ya maneno yako inakwenda kuwatani na kuwasema vibaya hata maulama, wanachuoni wote wenye kutegemewa. Na nakupa challenge, atahaddak, tafuta mwanachuoni sawa mwenye kutegemewa, ni mahala gani amesema kwamba hayo maneno hayo, lau anna rajulan tasawwafa min awwal an-nahar, kwamba hiyo tasawafa haionyeshi kuwasema vibaya masufi. Nani kayasema hayo? Kwa sababu haya maneno ya Kiarabu, haya maneno haya ya Kiarabu, kila neno limeweka likiwa na maana yake, sawa. Kwa hiyo usichanganye madawa. Lakini Sheikh Shaushaba akaonesha kwamba Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala hayo maneno anaonesha kuwasifu masufi na hayaoneshi kuwasema vibaya masufi, eti kwa sababu Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwenye maneno mengine yamesema sahibtu sufiyata falam astafid minhum illa harfaini, nilisuhubiana na masufi na sikustafidi kutoka kwao isipokuwa maneno mawili tu. Akayataja hayo maneno, alwaqtu saifun, sawa, na neno jingine likatajwa pale. Kwa hiyo Sheikh Shaushaba akaja kuonesha kwamba unajua bwana, unaona hapa mbona inaonekana Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala amepata faida kutoka kwa masufi maneno mawili. Mbona maneno haya yanapingana na yale?
Na kulibaini hili tuanzie hapa kitabu kiitwacho Idaratul Waqti katika ukurasa wa 9. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anaposema sahibtu sufiyata, nilisubiana na masufi, falam astafid siwa arfaini, sikupata faida kutoka kwa masufi isipokuwa mambo mawili. La kwanza katika hayo ni kauli yao inayosema alqaulu saifun, alwaqtu saifun, wakati ni upanga, tashbihul balighi hiyo, kwa maana alwaqtu kasaifi, fa in lam taqtahu, usipo utumia huo wakati, qata'aka, utakuacha, utakuteketeza, kwa maana utakupita. Wa nafsuka inshaghaltaha bil haqq, na nafsi yako kiushughulisha kwa haki itakuwa imeimarika kwa yale Mungu anayataka. Wa illa, na kama hautoishughulisha hiyo nafsi yako katika haki, shaghalatka bil batili, itakushughulisha katika mambo ya kibatili. Haya ni maelezo ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala akionyesha alipata faida kutoka kwa masufi. Sasa itakuwaje tena kwa maelezo tuliyomsikiliza huyu Kasim Mafuta Ionekane Imam Shafi anapishana kwa kauli hii tuliyoinukuu kwenye kitabu hiki na kauli aliyokuja nayo Kasim Mafuta.
Majawabu katika hili Sheikh Shaushaba, haya maneno Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anaposema kwamba nimesuhubiana na masufi kwa muda mrefu na sikustafidi kutoka kwao isipokuwa maneno mawili, haya maneno yenyewe tu haya ni dhamman ala sufia, yanaonyesha wazi kuwasema vibaya masufi. Tumeelewana? Yanaonyesha pia kuwasema vibaya masufi. Kwa nini? Kwa sababu masufi kwanza, siku zote mnatuambia, mnataka kutuonesha kwamba masufi ndio wenye elimu kubwa, masufi ndio wenye elimu ya dhahir na batin, sio watu wengine. Hizi ni fikra za kisufi. Kwa hiyo mna masufi wenzio, kama si wewe bali masufi wenzio wanawasifu masufi kwamba usufi ndio elimu ya sawasawa, na kwamba mtu hawezi kuifahamu dini wala hawezi kuyafahamu maandiko vizuri kama si sufi, kama hana usufi, kama hana ilmu al-batin. Tumeelewana? Sasa kama ni hivyo, sasa huoni kwamba kwa mujibu wa maneno ya Imamu Shafi'i kwamba hii ni dhamm, huku ni kuwasema vibaya masufi, kuonesha kwamba ni watu ambao hamna kitu, hawaelewi dini ila kalilan, isipokuwa kidogo sana. Hivi kweli kiakili tu ya kawaida ni kweli mfano wewe Sheikh Shaushaba useme bwana, nimesuhubiana na Abu Hanifa miaka 40, miaka 30, wala sijapata faida kutoka kwake ila maneno mawili tu. Kweli kwamba hapo unanisifu mimi, unanisifu kwamba mimi nina elimu, sio? Ah bwana, taratibuni jamaa, hapo hakuna sifa eti, bali hiyo ni dhamu, huko nkuonesha kwamba huyu kumbe jamaa yule bwana hamna kitu bwana, kwa sababu haiwezekani kama mimi nitakuwa na elimu hasa ya kutosha ya kweli, usuhubiane na mimi miaka 30, miaka 40, halafu upate faida maneno mawili tu. Inaingiaje akilini kwamba hiyo ni sifa? Hapana, haiwezi kuwa sifa hata siku moja. Kwa hiyo yote ni maneno yanaonyesha Imamu Shafi'i kuwasema vibaya masufi, na ndiyo maana al-Imamu Ibn al-Jauzi rahimahullahu ta'ala haya maneno yote ameyataja kwenye kitabu chake Talbisu Iblis, akionyesha kwamba hii ni dhamm, huko ni kuwasema vibaya masufi. Subhanallah. Kama kigezo ni kwamba labda Imamu Shafi'i amepata faida ya maneno mawili kutoka kwa masufi, kwa hiyo kwa sababu kapata faida ya maneno mawili kwamba hiyo ndiyo sababu ya kwamba hajawasema vibaya masufi, hiyo sio kweli. Kupata faida ya kielimu kwa jambo ambalo ni moja au mawili yakawa ni mambo mazuri, ni elimu ya sawasawa, hilo linawezekana, si kwa masufi peke yake, hata kwa Ibilisi inawezekana, bali hata kutoka kwa wasiokuwa Waislamu mtu anaweza akapata faida ya neno moja au mawili ambayo ni ya sawasawa. Kwa hiyo nataka kutwambia mtu akipata faida moja au mbili ambazo kwamba alikuwa hazijui kutoka kwa Ibilisi au kutoka kwa Manasara, sawa, hiyo itakuwa ni dalili ya kwamba Manasara bwana ni watu wazuri, kwamba amewasifu Manasara? Jawabu la. Hivi umesahau ndugu yangu Sheikh Shaushaba kwamba imepatikana faida kutoka kwa Ibilisi? Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, umesahau kwamba alipata elimu ya jambo moja ambalo kwamba alikuwa halijui kutoka kwa Ibilisi? Kama ulikuwa hujui, basi hilo lipo. Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah amepata faida kutoka kwa Ibilisi pale Alipokuwa anachunga sadaka, akaja Ibilisi kutaka kuiba, sawa, akamkamata. Kwa mara ya kwanza hajamjua kama ni Ibilisi, sawa. Alipomkamata akajitetea yule bwana kama mtu anaonekana kama binadamu, bwana, mimi nina njaa sana na familia kubwa, ndio maana nimefanya hivi, naomba unisamehe, sirudi tena. Akamwachia, sawa. Abu Huraira akaja kumwambia Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huyo atakuja tena, muongo huyo, atakuja tena huyo, sawa, na ni Ibilisi kweli bwana. Siku ya pili akaja tena, akataka kuiba, akamkamata, akajitetea vile vile kama jana. Abu Huraira akamwonea huruma, akamwachia. Akaja siku ya tatu akamkamata. Abu Huraira akamwambia, leo sikuachii na kupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikuachii leo. Ibilisi amwambia, basi mimi nitakufundisha, kuna kitu nataka nikufundishe, ili mradi nakuomba unisamehe, uniache, usinipeleke kwa Mtume. Ehe, kitu gani hicho? Ibilisi anamfundisha Abu Huraira, anamwambia, anamuelekeza kusoma Ayatul Kursi wakati wa kulala. Ukisoma hiyo, shetani hakukurubii mpaka kuna kucha. Basi Abu Huraira akamwachia na akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo alikuwa halijui Abu Huraira. Kuja kwa Mtume akamsimulia kwamba amenifundisha kitu fulani. Mtume alimwambiaje? Mtume akasema, sadaqaka wa huwa kadhubun. Naam, amesema kweli, alichokufundisha ni kweli, japo kuwa yeye asili yake ni mrongo, lakini hiki alichokufundisha ni kweli kabisa. Tumeelewana? Kwa hiyo hapa nataka kutuambia kwamba Ibilisi mtu mzuri, sio? Kwa sababu imepatikana faida kutoka kwake? Hapana. Kwa hiyo hiyo bado ni dhamu, huko ni kusemwa vibaya na wala si kusifiwa, wala si kusifiwa, kwa sababu siku zote masufi wanasema kwamba usufi ndiyo njia sahihi na masufi ndiyo watu wenye elimu sawa sawa. Tumeelewana eh? Sasa kama masufi ndio watu wenye elimu ya sawa sawa na watu wanatakiwa wawe masufi ili wapate kufikia kujua mambo ya sawa sawa, wapate kuijua dini sawa sawa mpaka wawe masufi. Ilikuwaje al-Imamu Shafi'i rahimahullah asuhubiane na masufi miaka 30 alafu hakupata faida isipokuwa maneno mawili? Hii ni kuonesha kwamba wale masufi si watu wa sawa sawa, bado ni kuwasema vibaya. Kwa hiyo hilo lazima ulifahamu na lazima ulitambue hilo. Naam. Taib. Ukaja ukazungumza Sheikh Shaushab ukasema kwamba elimu ya pili aliyoikosa Sheikh Abul Fadhl Qasim Mafuta, Allah muhifadhi, kwamba ndiyo maana ameelewa kwamba al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala amewasema vibaya masufi ni elimu ya sarf, kwamba amekosa elimu ya sarf.
Elimu ya pili iliyomfanya akosee na kuipa tafsiri mbovu iliyopishana alimamu Shafi'i ni elimu ya sarf. Nenda kwenye Tatbiqu Sarfi,
Na si kweli, si kweli abadan. Au ukasema kwamba kama hakuikosa basi atakuwa ameghafilika, na ukadai kwamba kwa mujibu wa kanuni za kisarfu kitendo hicho cha tasawafa ina maana ngapi? Ina maana nne. Sawa. Miongoni mwa maana, ukija kwenye maana ya nne, kitendo hicho kina maana ya atajannub, yani kujiepusha na jambo. Umeelewana? Kwa hiyo kwa kanuni hiyo sasa, au kwa maelezo hayo, ndio unamtia makosani shekhe wetu Abul Fadli Qasim Mafuta hafidhahullahu ta'ala.
Kitabu hicho ukurasa 39 alipokuwa anazungumzia tafaala, Fiili hiyo ina maana tatu nne. Maana ya nne pia huwa dalalatu ala tarki maana alfi'li wal ibtiad anhu, kwamba ni kufahamisha kuacha maana ya kitendo fulani na kujiepusha na kitu kile. Kwa hiyo neno tafaala, moja katika maana yake ni kuacha kitu fulani, kuacha kitendo fulani. Na katika fiili iliyokuja kwa mujibu wa sentensi iliyonukuliwa na Kasim Mafuta, lau anna rajulan tasawwafa, ni ala wazni tafaala. Kwa hivyo basi tunaipa tafsiri hivi: lau anna rajulan tasawwafa awwalan nahari, laiti mtu ataacha usufi mwanzo wa mchana, lam yati alaihi dhuhuru, haitomfikie adhuhuri, illa wajadtahu ahmaq. Hasa tazama neno tasawwafa kwa mujibu wa ilmu hii ya sarfu inataka ituambie ni katika ala wazni tafaala, na katika mimaani wazni tafaala atajannub, ni kujiepusha na kitendo fulani au kuacha maana ya kitendo fulani, kama ambavyo kitabu kinavyotuashiria hivyo. Je, angetumia ilmu hii ya sarfu kwenye kuijua maana ya tasawafa inabebwa katika ala wazni ya tafaala, na akajua katika hiyo tasawafa moja katika maana yake pia unaweza kutafsiri katika hali hii, angeenda kuwasema vibaya wale masufi kama alivyosema vile. Hii ni elimu ya pili ambayo nimeiona imekosekana kwa ndugu yetu Kasim Mafuta, na matokeo yake yakatokea haya yaliyotokea. Na sehemu
Lakini nakwambia kwamba wewe ndiye bado hujafahamu wala hujaelewa hizo kanuni hizo, umezibeba tu na kuzitumia, lakini hujaelewa kanuni hizo. Utakujua kama hujaelewa hizo kanuni ambazo kwamba unazitaja na hayo maelezo, nitakutajia baadhi ya mifano. Sawa, nitakutajia baadhi ya mifano. Twende kwa maana hiyo ambayo umeitaja wewe, ulioichagua wewe. Kwanza, kwa nini uchague maana moja? Kwanza, kwa nini uchague maana moja uitakayo wewe, kwamba hapa panatakiwa patumike maana ya nne? Kwa nini uchague maana moja hiyo ya nne halafu uache maana zingine? Halafu haya ni maneno ya Kiarabu haya. Ni mahala gani umeambiwa kwamba neno tasawafa? Waarabu mahali gani, wanachuoni mahali gani wametaja kwamba neno tasawafa maana yake ni hiyo ya nne? Sababu kila neno lina maana yake kwa mujibu wa misingi ya Kiarabu, kwa mujibu wa misingi ya lugha. Kwa hiyo ukitaka kulitafsiri neno, kwanza lazima uangalie neno hili kwanza lenyewe asili yake lina maana gani. Waarabu wenyewe wanaeleza kwamba neno hili maana yake ni nini, halafu kuna maana ya kilugha na kuna maana ya kisheria. Sawa? Haya, hilo neno kwa maana, tafuta vitabu alafu utuoneshe neno tasawafa nini maana yake neno hili kama lenyewe tasawafa lughatan wa istilaha, maana yake kilugha na kisheria ni nini? Umeelewana? Kwa hiyo inaonekana wewe ndiye ambaye bado hujafahamu hizo kanuni, umezibeba tu, lakini kumbe wewe ndiye ambaye kwamba hujazifahamu. Sasa hebu tujalie kwamba hiyo ndiyo maana yake, kwamba kitendo chenye herufi nne au kitendo chenye herufi tano, tafaala, tafaala, au kitendo chenye wazni wa tafaala, kwamba tuchukue maana hiyo, maana yake ni atajannub, ni kujiepusha. Sawa? Kwa hiyo ukatafsiri kwamba lau anna rajulan tasawwafa, lau kama mtu atajiepusha na usufi, tuchukulie kwamba hiyo ndio maana yake, kwamba kitendo chenye wazni wa tafaala kinakuwa na maana ya atajannub, kujiepusha. Swali, kuna vitendo vingapi ambavyo viko kwenye wazni wa tafaala? Bila shaka ni vitendo vingi, au sio? Haya, tuchukulie mfano. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Sawa? Khairukum, mbora wenu, man ni yule ambaye taallama, taallama, mahallu shahidi ni wapi? Taallama. Taallama ala wazni ish? Tafaala. Hii taallama hapa ina wazni wa tafaala, herufi tano. Sawa?
Haya, tuambie sasa, tunachukua maana hiyo ambayo umeitaka wewe kwamba kitendo hiki kinakuwa na maana ya atajannub, kujiepusha. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Mtume aliposema khairukum, mbora wenu, man taallama, ni yule taallama ai tajannaba, ni yule ambaye amejiepusha na kusoma Qur'ani, sio? Ndiyo, kwa mujibu wa maana hiyo unayoitaka wewe, itabidi iwe ndiyo maana hiyo hapa, kwa sababu taallama ni katika wazni wa tafaala. Unaona sasa ulivyokuwa hujaelewa, unabeba kanuni na unabeba maelezo ambayo hujayaelewa yanatakiwa yatumike vipi. Mfano wa pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a kharajat khatayahu ila akhir alhadith au kama qala alayhi salam. Man tawaddaa, mtu ambaye tawaddaa, neno tawaddaa hiki ni kitendo, tawaddaa ala wazni ish, ala wazni tafaala. Kitendo hiki kipo kwenye mzani wa tafaala, na wewe unatuambia kwamba kitendo hiki chenye wazni huu maana yake inayotakiwa kuchukuliwa hapa ni maana ya nne, atajannub, kujiepusha na kitendo. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Mtume aliposema man tawaddaa, yoyote yule ambaye atakayejiepusha na kutia udhu, sawa eh? Wallahi ni mtihani. Kwa hiyo umebeba kanuni na umebeba maelezo ambayo wallahi hujaelewa, ukayatumia ovyo. Kwa hiyo maneno yako ya kuonesha kwamba ati mashehe zetu ndio hawajui sijui sarfa, hawajui sijui mantiki, hawajui balagha, hayo yanakurejea wewe shekhe. Ndio unatakiwa kuwa makini sana, unatakiwa kuwa makini. Wewe ndio hujaelewa. Hayo maelezo ni maelezo ya sawasawa kwenye kitabu ambacho umekitaja pale, At-Tatbiqu Sarfiyu, ni maelezo ya sawasawa, ila hayatumiki hivyo unavyoyatumia wewe, sawa? Hayatumiki hivyo unavyoyatumia wewe, bali unaambiwa kwamba miongoni mwa maana zake, miongoni mwa maana za kitendo chenye wazni wa tafaala ni atajannub. Hiyo ni miongoni mwa maana zake. Maana yake nini? Maana yake si kila kitendo ambacho kipo katika wazni huo kinakuwa na maana hiyo, sawa? Na ili ujue kwamba, ili kulifahamu hilo, si vile unavyotaka wewe. Haya ni maneno ya Kiarabu yana wenyewe, unatakiwa kurejea kwa wenyewe kwanza. Kwani wanasemaje wanachuoni? Neno tasawafa lenyewe kama lenyewe maana yake nini? Unatakiwa urejee kwanza kwao. Haya, tuambie wanachuoni wanasemaje? Tasawafa, kitendo hiki tasawafa maana yake nini? Lughatan wa istilaha, maana yake nini? Hiki kina maana yake maalum. Miongoni mwa maana zake na maana yake ya sawa sawa, maana yake halisi kama alivyosema Imamu Shafi'i, lau anna rajulan tasawafa, maana yake ni mtu kuwa sufi. Hii ndio maana yake ya asili, pamoja na kwamba wametofautiana wanachuoni kwamba neno hili linarejea wapi, linachimbuka wapi, sawa. Lakini sawa sawa, lau tasawafa maana yake ni kuwa sufi, amekuwa sufi. Ukisema rajulun tasawafa, sawa, kama ni sawa na kusema rajulun tanassara, sawa. Mtu amekuwa sufi, mtu amekuwa Mkristo, amekuwa Mnasara, wa hakadha. Tumeelewana? Kwa hiyo tafsiri aliyoitoa shekhe wetu Abul Fadhl Qasim Mafuta, Allah muhifadhi, ndio tafsiri ya sawasawa ambayo inaendana na neno lenyewe, kwa sababu ni neno la Kiarabu, lina maana yake kilugha na kisheria. Tayib. Mwisho kabisa ukadai kuonesha kwamba eti Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwa maneno yake hayo amewasema vizuri masufi. Hii ndiyo ajabu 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 ambayo mimi sijawahi kuisikia, ndiyo kwanza naisikia leo, na nina imani si mimi tu, bali hata hao masufi wenzio na watu wengine wote ndiyo kwanza wanasikia leo kwamba hayo maneno hayo kwamba ni kinyume chake, si kuwasema vibaya masufi, ni kuwasema vizuri.
Naam. Kwa hiyo sentensi iliyotumika na huyu Kasim Mafuta na Abdalla Hemedi kwa kuwasema vibaya hao masufi, sentensi hiyo inaeleza kuwasifu na kuweza kuwaonyesha ni watu bora hao masufi, kama tutatumia kanuni hizi. Kwa kutumia kanuni hizi, twende tuipe tafsiri halisia kwa mujibu wa kanuni. Wewe ndio utakuwa jaji. Naam. Anasema lau anna rajulan tasawwafa awwala nahari, laiti mtu ataacha usufi mwanzo wa mchana, lan yati alaihi dhuhru, haitomwijia yeye adhuhuri illa wajadtahu amaqa.
Allahu almusta'an. La hawla wala quwwata illa billah. Haya bwana, lakini si kweli na wala si sawa sawa. Hayo maneno haiwezekani hata siku moja abadan kwamba eti yawe ni kuwasema vizuri masufi. Hakuna kitu hicho, na hakuna mwanachuoni yoyote ambaye amesema hivyo mwenye kutegemewa, kwa sababu ni maneno ambayo si ya sawa sawa. Wala haula wala quwwata illa billah. Al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala ndo ameyataja haya maneno ya Imamu Shafi'i katika kitabu chake Manaqibu Shafi'i. Sawa, yeye mwenyewe al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala hajaelewa kwa uelewa huo, bali ameeleza kabisa kwa mujibu wa chapa hii tuliyokuwa nayo, chapa ya Darul Ilmi wal Ma'rifa, kurasa wa 441, anasema Imamu al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala, yeye amejaribu tu kumdhania vizuri na kujaribu kuyafunga maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, sawa, japo kuwa Imamu Shafi'i hajayafunga maneno yake. Kwa hiyo baada ya kuyataja hayo maneno kwamba lau kama mtu ataingia kwenye usufi mwanzoni mwa mchana haitofika dhuhuri itakuwa ishakuwa mpumbavu. Baada ya kuyataja haya maneno akataja maneno mengine pia, sawa, akasema qultu innama arada bihi man dakhala fi sufiyati waktafa bilismi anil ma'na wa birrasmi anil haqiqa wa qa'ada anil kasbi wa alqa mu'natahu ala almuslimin wa lam yubali bihim wa lam yar'a huquqahum wa lam yashtaghil bi'ilmin wala ibadatin kama wasafahu fi mawdhi akhar. Akataja maelezo kisha akasema wa innama arada bihi dhamma man yakuna minhum bihadhihi sifa. Sawa, hakika si mingineyo amekusudia kuwasema vibaya waliokuwa na sifa hii mbaya masufi. Umeelewana? Kwa mujibu wa maelezo yale yaliyopita. Huyo ni Imamu al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala. Sasa wewe kuja kusema kwamba hayo maneno lau anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahar kwamba ni kuwasema vibaya kuwasema vizuri, hayo maelezo si maelezo ya sawa sawa, ni maelezo na kwenda kinyume na ufahamu wa wanachuoni wote wenye kutegemewa. Pia twende kwa tafsiri hiyo hiyo ambayo wewe unadai kwamba Imamu Shafi'i aliposema lau anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahar, kwamba alikusudia lau kama mtu ataacha usufi asubuhi, lam yati alayhi adh-dhuhru illa wajadtahu ahmaqa, haitomfikia dhuhuri isipokuwa atakuwa ameshakuwa mpumbavu. Twende kwa tafsiri yako hiyo kwamba kumbe Imamu Shafi'i amewasema vibaya wale walioacha usufi, kwamba ndio haitofika dhuhuri isipokuwa watakuwa wamekuwa ni wapumbavu. Sasa huoni kwamba haya ndio yale yale ambayo mwanzo ulikuwa unayakataa wewe, ukasema kwamba sentensi hiyo kwa mujibu wa tafsiri ya Sheikh Kasim Mafuta itakuwa ni kadhiba. Hicho ambacho unachokisema wewe si ndio kile kile ambacho umekipinga mwanzo? Kwa sababu kwa mujibu wa tafsiri yako pia ni kwamba atakayeacha usufi Asubuhi haitofika adhuhuri isipokuwa atakuwa shakuwa mpumbavu. Kwa hiyo kuacha kuwa mpumbavu adhuhuri itakuwa ni kwa sababu ya nini? Kuacha usufi asubuhi, si ndio yale yale? Sasa umekimbia, umeacha nini? Umeacha kitu gani na umeshika kitu gani? Alafu kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sufi? Masahaba walikuwa masufi? Jawabu hapana. Kwa hiyo maana yake ulichokishika ndio kibaya zaidi kuliko ulichokikataa. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.